Na mtazamaji, serikali inashirikiana na taasisi za ufundi humu nchini ili kurahisisha na pia kufanya kongamano, bila shaka ni kongamano ambalo limefanyika katika kaunti ya Mombasa ambalo litajadili upungufu wa wakufunzi katika taasisi za mafunzo, huku serikali ikijizatiti kuhakikisha taasisi zinawezeshwa kuhakikisha zaidi ya wanafunzi 3,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana wanapata mafunzo ya hali ya juu na kuwa katika mstari wa mbele kupata ajira hata nje ya taifa.
Wizara ya Elimu bado haijatoa shilingi milioni 312 zilizotolewa kwa maeneo bunge ili kuweka taasisi za kiufundi kama sehemu ya mpango mkuu wa serikali wa kuwa na taasisi za TVET katika kila eneo bunge. Katibu Mkuu TVET Daktari Esther Muoria akizungumza mjini Mombasa wakati wa warsha ya siku tatu, amesema wizara yake itahakikisha kuwa wahitimu ambao wako tayari kwa soko la ajira wamepewa nafasi bora kielimu.
As a state department, we have policies that guide the areas of training, so that if we are going to say we are going to train in the area of skills such as plumbing, we have policies in place that guide that this is what the learner must go through from the beginning to the highest level that they want to see. So our learning is put together. It is well in our policies. ILO will support us in identifying the pertinent skills that are needed out there, which we will then ensure that we certify as national polytechnics.
Huku serikali ikipambana na wakati ili kuziidhinisha taasisi zote za elimu ya ufundi na mafunzo TVET kutoa utambuzi wa vyeti vya elimu vya awali RPL. Mchakato huo bado unaendelea. Bodi ya mamlaka mratibu wa mipango ya kitaifa ya shirika la wafanyikazi duniani Geoffrey Ochola ameahidi kuunga mkono mipango ya serikali ya kuunda nafasi za ajira inayoendelea.
We interact with education partners through one recommendation and one convention. Convention 142 on Human Resource Development, which speaks a lot about lifelong learning, the work KNQA does. When they talk of the qualification framework, that's how we fit it. And recommendation 195 that looks at supporting human resource through skilling and lifelong learning.
Hatua muhimu zilizofikiwa na mamlaka hiyo katika kutambua na kuainisha sifa zimeonekana kwa mchakato wa utambuzi wa mafunzo ya awali RPL kutumika kutambua, kutathmini na kudhibitisha ujuzi na umahiri wa mtahiniwa.
So that as we graduate our students, our graduates, they will be well skilled. So ILO and other representing industry is very, very important because they will be able to work with us so that whoever we are skilling, we are going to be sure is being skilled in the right skills, in the right places, which are recognizable not only in our local but our international industry.
Zaidi ya wanafunzi 3,000 mwaka jana wa KCSE waliofuzu kwa chuo kikuu walichagua kufanya kozi katika taasisi za kiufundi TVET. Hivyo basi serikali inawaruhusu wanafunzi hawa kupata ujuzi unaohitajika ambao utawawezesha kuuzwa kimataifa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.